Na vile vile kingine ninachofanya nimkumbuke Barbara, swala la GSM alivyotaka kuidhamini ligi, Barbara alipambana vikali sana, mabango alitolewa saa 6 za usiku pale. Usiku usiku mabango aling'olewa na Simba tukuvaa logo ya GSM, na hatimaye ule udhamini ukafanya nini? Ukaondolewa. Umeelewa eh? Ukaondolewa, lakini sababu ni nani? Ni Barbara. Kwa hiyo ina maana ni watu wa mpira sasa walioingia, wanaojua mpira wa Tanzania na wanaojua mpira wa nini? Mpira wa Afrika. Na Barbara sasa hivi amerudi na full experience, kwa sababu tayari ameshafanya kazi FIFA, ameshafanya kazi CAF. Si umeelewa? Kwa hiyo ana experience kubwa katika mashindano ya nini ya kimataifa. Kwa hiyo amerejea sasa, anakuja kuendeleza pale alipofanya nini, pale tulipoishia. Kwa hiyo nina imani kubwa sana na hawa watu waliofanya nini, walioteuliwa chini ya mwenyekiti wao ambaye Crescence Magoli. You can't talk succession of what? NSSF without nini Crescence Magoli. Ina maana Crescence Magoli is among the people behind the succession of what? Of national sawa security nini? Security funds. Si umeelewa hapo? NSSF. Huwezi ukazungumzia maendeleo ya NSSF kwa Watanzania pasipo kumtaja nani? Crescence Magoli ambaye ndo alokuwa main director. Sawa? Sawa, alikuwa main director wa nini? Wa NSSF katika masuala ya nini? Katika masuala ya kiuchumi.
Bwana Jimmy na katika pita pita zangu nimeona baadhi ya watu wakimfananisha Crescentius Magoli na marehemu Hans Poppe. Kwa upande wako kuna uwiano wote?
There is no difference kati ya Crescence Magoli na Hans Poppe. Si umeelewa eh? Kama unakumbuka Chasambi alivyojifunga, unakumbuka aliongea nini? Unakumbuka mambo aliyofanya Pimpin Kamara katika dabi, aliongea nini? Yaani ina maana ni kiongozi ambaye kwanza, unajua hichi kitu mimi nilishakizungumza. Watu wanaweza kaniona mimi kama labda mchawi au vipi. Na hapa ndio watu wapate picha kwamba uongozi wa Simba ni wasikivu. Mimi nilikizungumza hizi one week before kwamba Simba sasa kwa timu tuliosajili inahitaji viongozi wawe karibu na timu. Si umeelewa? Na mpaka ikafikia mara nikamuomba, sawa, bosi wetu kama anatusikia, safari za Dubai zipungue. Kama anaona amebanwa sana, basi amteue mtu ambaye anaona anaweza akafanya nini, akashika nafasi yake na akaitendea haki hiyo hiyo kazi. Si umeelewa? Si unakumbuka wewe si ndio ulinioji? Ehe, kwa hiyo naona sasa hili swala limefanywa nini, limefanywa kweli kazi. Mpira wa sasa hivi wa Tanzania unahitaji viongozi wawe karibu, kwa sababu mpira wa Tanzania sasa hivi sawa, umekuwa na mambo mengi. Na hawa wachezaji nilishazungumza, wachezaji kama watoto. Na nikatoa mfano kabisa kama baba akiwa hayupo nyumbani, sawa, watoto wakibakia na mama tu peke yake, huwa mara nyingi tabia zao zinakuwa zinafanya nini? Zinakuwa zinayumba. Si umeelewa eh? Uwezo ukapata ile yani full discipline ya mtoto kama baba akiwa yuko away from the family. Lakini baba akiwa ndani ya familia, yupo at all the time, watoto wanamuona baba yule pale, basi familia inakuwa nini? Inakuwa bora. Lakini leo unakuta mwenyekiti wetu wa bodi ambaye ni bosi wetu, na tunashindwa kuongea kwa sababu tunamheshimu. Umeelewa bwana eh? Hata kama akikosea hatuwezi kufanya nini kumkosoa kutokana na mambo makubwa aliyotufanyia, ndio kioo chetu na ndio bosi wetu. Kwa hiyo kwa sasa lakini tunaona kabisa kwamba sasa ameitendea nini, ameitendea nafasi yake, umeelewa bwana, kutokana na shughuli zake. Hakuna asiyefahamu kama Mo yuko very busy. Umeelewa, kwa sababu makampuni yote ya Metu yote yako chini ya nini? Chini ya Mo. Na hata Simba yote iko chini ya nini? Chini ya Mo. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanatakiwa yafuatiwe ufumbuzi hapo hapo papo hapo immediately pindi yanapotokea, lakini unakuta bosi wetu yeye yuko busy na shughuli zini na shughuli zake za kikazi, na uwezo kumlaumu kwa sababu makampuni yote ya familia yote yako nini, yako chini yake. Kwa hiyo ndio maana unakuta sometimes mwenyekiti anakuwa yupo na mambo mengine anashindwa kufanya nini, yanashindwa kutendeka. Lakini kwa ujio wa Magoli ninaamini kabisa kwamba timu iko katika mikono salama, kwa sababu unajua kabisa all the time Magoli atakuwepo uwanjani. Na uhakika hata Simba akicheza na JKT, hata akicheza na Pamba, hata akicheza na Namungo, hata akicheza na timu yoyote, Magoli lazima atakuwepo wapi? Jukwani.